Na hivi ninavyosema hapa, kuna timu inayofanya kazi kwanza ya kufanya recategorization. Recategorization maana yake ni nini? Kufanya evaluation ya kituo cha sasa, maendeleo yake yamefikia wapi. Kama kilipewa status ya kwamba wewe ni hospitali ya mkoa, lakini umeenda hukuishikilia ile status, si umeshuka? Maana hivi ni viwango vinawekwa, unarudishwa mahala sahihi, unakutana na bei ya mahala sahihi. Lakini pia tuna review mwongozo wa bei. Mwongozo wa bei kwamba at least wewe uko hospitali ya kanda, bei zako tunatarajia zirenji hapa minimum na the maximum. Lakini ile swala la bei pia tuliangalie. Sasa hivi tuna challenge hata sisi Wizara ya Afya. Kuna watu wengine wanapanda ndege, anaenda anataka akapate huduma Nairobi. Anapopata hizo huduma kuwe na swimming pool. Unajua, unanielewa? Anaogelea kidogo, chumba chake kiwe na TV kidogo, mwingine anataka chai ya maziwa. Yaani imekuwa kama ni hoteli fulani. Lakini hii haimaanishi kwamba sisi tusiregulate bei ili kuhakikisha hata yule Mtanzania wa chini kabisa asiye na uwezo aweze kupata hizo huduma. Kwa hiyo mwongozo tunaufanyia kazi. Mimi usiniambie kwamba eti hospitali yangu ni 5 star. Kwa hiyo mtu amekuja hapo labda ana dharura. Unajua kuna yale magonjwa ambayo hayana dharura, si ndio eh? Mtu ana dharura, homa iko juu, ana degedege, sasa unamwambia you know my hospital is a 5 star, sitakutibu lita milioni hizi hapa. Hapa wanatengeneza kesi. Salamu zifike kabisa. Tunatengeneza mwongozo ambapo pamoja na uwepo wa hospitali hizi, lakini Watanzania wataweza kuokolewa maisha yao katika the nearest point. Imagine umepata ajali somewhere ya polini kule, si ndio eh? Alafu 5 star hospitali iko pale, hata pochi ushaibiwa hujulikani hata iliko, au huna uwezo, ndio ukose huduma? Hapana. Lakini kuna magonjwa ambayo tunasema ni elective. Hayo sio emergency. Utafuata taratibu kupitia ule mwongozo sasa ambao tunaukamilisha ili kila kituo kikae mahala sahihi kwa kuwa recategorized na kitumie mwongozo huo. Lakini kubwa, Watanzania kila siku Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge anaimba sana yule mama anasema hivi, bima ndiyo mkombozi. Tuko kwenye ulimwengu wa bima. Bima sasa hivi ndiyo mkombozi. Kabla ya kuugua umejitunzia hela yako, huwezi kujua utaugulia wapi. Sawa, utapewa hiyo emergency service, utakuwa stabilized, alafu baada ya hapo utafanya nini? Kwa hiyo suluhu ya yote hizi habari ya bei, watu wenye kuimarisha insurance fund hawaongelei tena bei, wanaongelea kwamba nina bima, package yangu ni hii hapa. Lakini wizara iko committed kuhakikisha kwamba Tanzania yoyote ile asiwe na uwezo wote ule, ana shida ya afya, anapata huduma, anaokolewa maisha. Sasa the next stage ya huduma itategemea na context ya hospitali ile kwa mwongozo ule. Hapa sitangazi kwamba sasa uamke tu popote pale uende ukaanze kudai huduma. Hapana, kutakuwa na guidance, lakini assurance kwamba hutakosa huduma popote pale za kuokoa maisha yako.